Mungu amenipa unabii juu ya waombaji wa taifa.
God has given me a prophecy about intercessors of the nation.
Na ninaomba ujumbe huu usikilizwe kwa makini mno.
And I want this message to be listened carefully.
Wako watu ambao Mungu amewapa mzigo wa kuombea Tanzania.
There are people that have been given a burden to pray about Tanzania.
Tukumbuke ya kwamba kitakachotoa majibu sio maombi,
Let's remember that what will give results is not prayers,
bali kitakachotoa majibu ni usahihi wa namna mlivyoomba.
but what will give results is how correctly you prayed.
Maombi mengi hayajibiwi kwa sababu
Many prayers are not answered because
watu wanaomba bila ufahamu.
people pray without understanding.
Na Roho Mtakatifu akanisemesha
And Holy Spirit spoke to me,
akasema niongee na waombaji wa nchi.
said I should speak to the intercessors of the nation.
Mungu ametuma manabii wengi.
God has sent many prophets.
Mungu ametuma wajumbe wengi
God has sent many messengers so that to rebuke the nation, to rebuke the Tanzanians.
ili kulionya taifa, kuonya Watanzania. Na saa zingine Mungu aliwatumia wakasema kwa namna ya ajabu.
And other times God used them to say in a strange way.
Na wakati mwingine hata mimi mwenyewe Mungu alinitumia hapa
And other times even God used me here.
na nikasema kile Mungu anachosema kuhusiana na nchi yetu.
And I said what God said about our nation.
Lakini hiki ndicho Bwana anasema
But this is what the Lord says
kwa habari ya kuliombea taifa la Tanzania.
about praying for the nation of Tanzania.
Kabla ya kuliombea taifa ni lazima kujua hali ya kiroho iliyopo ili kuepuka maombi ya kitoto au maombi ya rasharasha yasiyo na maana.
Before praying for the nation, one has to know the status of the spiritual status of the country in order not to pray like a child.
Kabla ya kuomba lazima ujue
Before praying, you must know
hali ya kiroho.
the status of the spirit.
Mungu anatutazamaje?
That how does God look at us?
Na si tu Mungu anatutazamaje?
Not only how God looks at us,
Ulimwengu wa roho umekaa namna gani
the spiritual realm, how does the spiritual realm stay when you pray for the nation?
unapoliombea taifa? Hii itakusaidia kuepukana na maombi ya kitoto
This is going to help you to escape our childish prayers
ambayo yanakuwa hayana matokeo baadaye.
that will not have any answers later.
Lakini pia hii itatuepusha na kuomba maombi ya rasharasha.
But also this will make us escape to pray in hurry.
Sasa hali ya taifa katika ulimwengu wa roho, lazima tujue ya kwamba
Now, the status of the nation in the spiritual realm, we must know that
Watanzania kama Watanzania kwa sehemu kubwa tumemkosea Mungu
Tanzanians as Tanzanians, we have wronged God.
na tumeshavuka mstari ule, mstari wa msamaha.
And we have crossed that line of forgiveness.
Wangapi wamenisikia nilichosema? Tumeshavuka ule mstari unaoitwa mstari wa msamaha.
We have crossed that line, the line of forgiveness.
Na hii ni kwa sababu
And this is because
Mungu ametutunza kwa muda mrefu na tuna amani.
God has preserved us for a long time and we have peace.
Lakini pamoja na Mungu kutupa amani tulionayo,
But on top of that, God giving us the peace that we have,
tumeigeuza amani yetu kuingia kwenye uovu.
we have changed our peace to enter into iniquity.
Wasomaji wa Biblia wanajua wazi kabisa, wakati ule wa waamuzi, Mungu alikuwa anatuma waamuzi wanakuja wanaitawala Israeli
The Bible readers know. They know it openly. At the time of the judges, God used to send judges to reign over Israel, peradventure for 40 years of peace.
yamkini miaka 40 ya amani. Baada ya muda wanajisahau katika amani hiyo.
But after a while, they forget themselves in that peaceful time.
Naongea na waombaji na mnisikilize kwa makini mno.
I speak to the intercessors and listen to me carefully.
Wakijisahau, Mungu mwenyewe anatuma maadui, anawajibisha Israeli.
When they forget themselves, God himself, he sends enemies to punish Israel.
Wale Waisraeli wanaumia mioyo yao,
And the Israelites get pain in their heart.
wanaona sababu ya kumtafuta Mungu.
They now find a reason to seek God.
Mungu ametuachia kwa muda mrefu sisi,
God has left us for a long time,
na Tanzania kimekuwa kisiwa cha amani, na kila mtu anaomba lazima Tanzania ibaki kwenye kisiwa cha amani.
and Tanzania has become a place of peace, and everyone is praying that it remains a place of peace.
Tumesaidia nchi nyingi kwenye eneo la amani katika ukanda wa Afrika na nchi ya mipaka ya Afrika.
We have helped many countries in a place of peace in Africa and across Africa.
Hiyo ni hoja ya muhimu sana katika ulimwengu wa roho.
This is the first argument in the spiritual realm.
Nchi nyingi zimekimbilia hapa kujifunza.
Many countries have run to here to learn.
Kwa hiyo kwa muda mrefu Mungu ametupa hivyo, na kwa sababu hiyo tumeongeza maovu badala ya kuongeza nini? Kumwogopa Mungu.
So for a long time, God has given that, But we have increased iniquity instead of it increasing to fear God.
Lakini pia Mungu ametuma wajumbe wengi mara nyingi
But God has also sent many messengers for a long time to rebuke us about iniquity, about the unrighteous life.
kutuonya kwa habari ya uovu, maisha yasiyo ya haki, lakini bado tumeendelea na mipango yetu na kumwacha Mungu.
But we have still continued with our plans and we have left God.
Hiki kimetufikisha mahali pabaya.
This has reached us to a very bad place.
Sasa kwenye kesi ya namna hiyo, waombaji mnatakiwa mkumbuke,
Now, in such a case, intercessors must remember
wakati ule wa mtu mmoja anaitwa watu wa Ninawi,
the time of the people of Nineveh.
Mungu si alituma nabii mjumbe Ninawi, si ndio?
God sent a prophet, a messenger.
Watu wa Ninawi waliposikia walitangaza maombolezo, wakatubu, wakamtafuta Mungu.
The people of Nineveh, when they heard, they announced lamentations and they repented and they seeked God.
Alafu Mungu akagairisha hasira yake.
And God
Ni kweli si kweli?
postponed his wrath.
Ukisoma maandiko vizuri utagundua Biblia inasema Bwana alipoona ya kwamba Ninawi imeacha.
When God saw that Nineveh had left,
Sisi wote tunajua ya kwamba ili Mungu asamee lazima tutubu na kuacha.
all of us know that in order for God to forgive, we must repent and leave.
Sasa sisi tumegoma kutubu na tumegoma kuacha.
Now we have refused to repent and we have refused to leave.
Kwa hicho tumevuka mstari wa kitu kinachoitwa msamaha wa kimungu.
For that, we have crossed a line of something called forgiveness of God.
Kwa hiyo kama unamuomba Mungu rehema,
Therefore, if you are praying to God about mercy, unaomba maombi ambayo sio sahihi.
you are praying a wrong prayer. Tunajua ya kwamba ili toba ifanye kazi
We know that in order for mercy or repentance to work,
lazima kukiri makosa yetu,
we must confess our sins
kugeuka kwenye makosa yetu
and turn from our transgressions and to leave our iniquity,
na kuuacha uovu wetu, jambo ambalo sisi tumelikataa kabisa.
something that we have refused completely.
Sasa unisikilize.
Now listen to me.
Sasa basi hii imepelekea Mungu
Now this has caused God
kudhamiria kumwaga hasira yake
to intend to drop his wrath
juu yetu kama taifa.
upon us as a nation.
Na lazima waombaji tuwe na maarifa ya jinsi ya kuomba.
And intercessors must have knowledge on how to pray.
Naweza nikafananisha na kile kipindi cha Sodoma na Gomora,
I can put this at the time of Sodom and Gomorrah,
na namna malaika wa Mungu alienda akakutana na mtu anaitwa Ibrahimu.
and how the angel of God went and met someone called Ibrahim.
Naweza nikafananisha pia
I can make this look like
na kipindi cha Esau aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza.
of the time that Esau sold his first birthright.
Ukisoma kwenye maandiko kwa habari ya Sodoma na Gomora, walimfikisha Mungu akawa na hasira kubwa
When you read in scriptures about Sodom and Gomorrah, they reached to a point where God had a great wrath, to the point that when you read your scriptures,
katika kiwango ambacho, kisoma maandiko vizuri, Ibrahimu alianza kutubu mbele za Mungu,
Abraham started to repent before God,
lakini hasira ya Mungu ilikuwa ni kali.
but the wrath of God was great.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anamuuliza Mungu, je, wakiwepo 50 utaua wenye haki pamoja na hao 50?
He asks God, if there are 50 people, are you going to kill the just in those 50 people?
Bwana akamwambia wakiwepo 50 sitaua.
And God said, if there are 50 people, I will not kill.
Je, wakiwepo 30?
If there will be 30 people,
Akasema wakiwepo 30 sitaua.
he said, if there are 30 people, I will not kill.
Paka ikafika wakiwepo wawili au watatu, bado akasema sitaua.
Until it reached when there were 2 or 3. And he said, I will still not kill.
Badala yake Lutu alipata neema yeye kwa bahati.
And instead, Lot just got a grace.
Mungu akamtoa katika ile eneo
God took him out of that place
kwa sababu hasira ya Mungu ilikuwa ni kali, akawashambulia.
because the wrath of God was great and he did it to them.
Ingawa Ibrahimu aliomba rehema, lakini Sodoma na Gomora walikuwa wameshavuka mstari wa kitu kinachoitwa rehema.
Although Abraham prayed for repentance, but Sodom and Gomorrah had already crossed the right line of something called forgiveness.
Nataka nikufundishe ya kwamba kuna kiwango, sio tu hiki ninachosema, hata wewe kwenye maisha yako binafsi,
Even in your personal life,
you can cross the line of forgiveness.
unaweza kuvuka mstari wa msamaha.
Okay. Tunajua habari za Esau.
We know about Esau.
Esau, maandiko yanasema aliuza haki ya mzaliwa wake wa kwanza.
Esau, the scripture says, he sold his right of birth.
Ni sawa si sawa? Hivi wangapi wanajua ya kwamba Esau alitubu miaka 7
How many people know that Esau repented for 7 years?
na bado Mungu alikataa toba yake?
And still God denied his repentance.
He repent for 7 years, day and night.
Alitubu kwa miaka 7.
Mchana na usiku.
And the Lord rejected the repentance of Esau.
Na Bwana akakataa ile toba ya his repentance.
I want to remind you there is a line in the spirit.
Nataka nikukumbushe kuna mstari kwenye ulimwengu wa roho.
If you cross the line, you have crossed the line of what we call the repentance line.
Ukiuvuka huo mstari, umevuka ule mstari wa msamaha.
Najua umefundishwa Mungu anasamehe kila kitu.
I know you've been told that God forgives everything.
Na najua unaamini Mungu anasamehe.
And I know you believe that God forgives.
Hata mimi naamini hivyo hivyo.
And I also believe the same thing.
Lakini chunga usivuke huu mstari.
But make sure you don't cross the line.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Angalia mstari unaofuata. Maana mwajua, yani sio tunawahadisia, mnapaswa muwe mmeshajua tayari.
You must be able to know already.
Mwambie jirani yako mlipaswa muwe mmeshajua tayari.
Tell your neighbor you are supposed to know this already.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. There is a line in the spirit. If you cross it, you have crossed the line of repentance.
Kuna mstari kwenye ulimwengu wa roho ambao ukivuka, umevuka ule mstari wa msamaha.
Now, there is where we are.
Hapo ndipo tulipofika.
Mimi niko hapa kuwapa waombaji siri namna ya kuomba.
I am here to give a secret to the intercessors.
How we can pray and God can show us mercy.
Jinsi ambavyo tunaweza kuomba na Mungu akatuonyesha rehema zake.
Sasa mchungaji umesema tena hatuhitaji rehema za Mungu. Let hear me.
Nisikilize.
Niliwahi kuambia, the Lord trained me in a dimension I know.
I once told you,
Naweza kufundisha hata aliyetapikwa akasafishwa akafaa tena.
Mungu alinifundisha.
That's a dimension that God give me.
Hicho ndio kiwango ambacho nilifika.
Sasa unisikilize.
Now listen to me.
Mkishafika hapo,
When you reach to that point,
inakupasa kumwomba Mungu
you're supposed to pray to God
rehema
mercies
kama
as
hekima ya Mungu
wisdom of God
na si msamaha.
and not forgiveness.
Na si kila mtu anajua ya kwamba
And not everyone knows that
rehema za Mungu ndio kiwango cha juu cha hekima ya Mungu.
the mercies of God is the highest dimension of God's wisdom.
Wangapi wamenisikia nilichosema?
How many people can hear me?
If you want to measure God's wisdom,
Kama unataka kupima hekima ya Mungu,
the wisdom of God is hidden in his mercy.
hekima ya Mungu imefichwa kwenye rehema zake.
There are dimensions we cry for mercy.
Kuna viwango ambavyo tunalia kwa ajili ya msamaha.
Na ndio maana umewahi kusoma ile Habakuki anasemaje?
That's why you've read in Habakkuk that it is only the mercies of God that we are not consumed, because his mercies are new every day.
Ni rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake ni mpya kila siku. Nini? Wewe unafikiri amesema hayo kwa sababu ya wanaotubu? No. Katikati ya hayo hayo mabaya walioyafanya, he revealed his mercy as his own highest dimension of wisdom.
In between those bad things that they did, akafunua rehema zake kama kiwango kikubwa cha msamaha, cha hekima.
So you can ask God mercy as a sign of forgiveness,
Unaweza ukamwomba Mungu rehema kama alama ya msamaha,
or you can ask God's mercy as a sign of his wisdom.
au unaweza ukamwomba Mungu rehema kama alama ya hekima,
His highest wisdom.
hekima yake kubwa.
Unaniuliza evangelist, unamaanisha nini?
What do you mean, evangelist?
Muulize Musa wakati wanatoka Misri.
Ask Moses. When they were leaving Egypt
Hello, mnanisikia? Wanaenda Kanaani.
and they were going to Canaan,
Si mnajua Mungu alishaamua kuwaua wote.
you know God decided to kill them all.
Akasema ninawaua wote wote kwa sababu hawajaniheshimu.
He says, I'm going to kill them all because they did not honor me.
Kaiangalie toba ya Musa.
Go and look at the repentance of Moses.
Hakuwa anatubu kwa sababu Israeli wamekubali kugeuka.
He did not repent because the Israelites chose to turn.
Lakini anaanza kumuonyesha Mungu, anamwambia angalia, ukiwaua hawa maadui, manake anamuonyesha upande wa hekima yake ambayo ni rehema zake.
But he started to show God, saying, if you kill them, our enemies, he's showing him the side of his wisdom, which is his mercies.
Anamuonyesha Mungu, ikiwa utawaua, ndipo Farao atakaposema angalia Mungu wao.
He's showing him if you kill them, that's how Pharaoh will say, check their God.
Yaani huna sababu ya kutua, ni kweli tumekukosea na bado tuko katika makosa.
It's true that we have wronged you, and we are still living in transgression.
Can you show your mercy as a sign of your wisdom?
Onyesha rehema zako kama alama ya hekima.
Kuna mtu ananielewa kitu nasema? There are times you can ask for God's mercy for God to forgive you.
Kuna muda utaomba Rehema za Mungu ili Mungu akusamehe.
But there is a dimension you cry for God's mercy as a dimension of his highest wisdom.
Lakini kuna kiwango unaomba rehema za Mungu kama kiwango cha hekima yake kubwa.
Musa anaanza kuongea na Mungu.
Moses starts to talk with God.
Mungu anamwambia Musa, nawaua.
God tells Moses, I'm going to kill you.
Watu hao hawezi kunidharau namna hii.
These people cannot despise me like that.
Hawezi kunifanyia hivyo wanavyonifanyia.
They cannot do what they're doing.
Watanidharau hata lini?
Until when are they going to despise me?
Ninaua kizazi chote.
I'm going to kill the entire generation.
Angalia intercession ya Musa na Mungu.
Look how Moses intercedes.
Anamwambiaje Mungu?
What does he tell God?
Anamwambia Mungu, ikiwa utawaua watu hawa,
He tells God, if you're going to kill these people,
ni kweli utakuwa umerithisha hasira yako,
it's true, you're going to satisfy your wrath, but it's like you're going to embarrass yourself.
lakini kama utakuwa umejiaibisha pia, Bwana. Angalia Israeli, Misri watasema nini?
Look at the Israelites in Egypt.
Farao atasema nini?
What will Pharaoh say?
Alafu Mungu akaahirisha kuwaua wale watu.
And God postponed it to kill those people.
Alitafuta rehema za Mungu kama kiwango cha juu cha hekima ya Mungu.
He looked for mercies of God as a dimension of the highest wisdom of God.
There is where we are there intercessors.
Ndipo tupo hapo wana maombi.
Cry.
Lia,
Haya maombi huwa tunaombaga mahali ambapo watu wamekataa kutubu.
these prayers we pray when people have refused to repent.
Kai, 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 kai. I don't know if I have people. Mnasubaa, mnanielewa kitu nasema? Haya ndio maombi huwa tunayaomba hata kwenye familia yako.
These are prayers that we pray, even in our families.
Yamkini Mungu amekubali kuleta hasira kwa sababu kuna waasi ndani ya familia.
Peradventure, God has decided to bring wrath because they are rebellious people.
Wewe unatubu lakini wao wanaendelea na mambo mabaya.
You repent, but they continue with bad things.
Tunajua ili Mungu asamee lazima tukiri, tugeuke na tuache. Sasa wamegoma kutubu, wamegoma na hasira inawaka, utaombaje?
But they have refused to repent, and their wrath is in fire. How are you going to pray?
Moja ya kitu nataka ujue, kuna wakati tunazitafuta rehema za Mungu
One of the things I want you to know, there are times we seek for God's mercies
kama hekima yake ya kiwango cha juu.
as his highest dimension of his wisdom.
Asamee tu kwa sababu tu mmeacha.
He doesn't forgive you because you have just left it.
He reveals his mercy as a sign of his wisdom. There is where we are.
Anafunua rehema yake kama alama ya hekima. Hapo ndipo tulipofika.
Mwenye sikio na asikie neno ambalo Roho anasema.
A person with an ear, let them hear what the Spirit is saying.
In fact, yamkini haikuhusu wewe
Peradventure, it does not involve you in this nationwide area.
kwenye eneo hilo la kitaifa. Linaweza likawa linakuhusu wewe kwenye familia yako.
It can only involve you in your family.
Linaweza likawa linakuhusu wewe kwenye ukoo uliotoka.
It can involve you in the clan where you came from.
Kila unaposoma ukasema ni rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii.
Every time when you read,
Ni huruma, ni rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Sio kwa sababu tu ya waliotubu.
not because for people that repented.
God's mercy is his highest wisdom.
Rehema za Mungu ni kiwango chake kikubwa cha hekima.
Kwa hiyo kuna wakati tunamwambia Mungu hivi kwa hoja.
So there are times we tell God this with arguments.
Najua kuna watu wanatamani mapigo.
I know people desire for us to have it.
Ni sawa, unatamani mapigo, lakini nataka nikukumbushe kuna mapigo huwezi kustahimili.
It's true. But I want to remind you there are others that you cannot tolerate.
Najua unamuomba Mungu mapigo.
I know you ask God for plagues.
Hivi unajua ya kwamba alipokuwa anashusha Sodoma na Gomora, aliyepona ni Lutu peke yake. Tena yeye mwenyewe.
You know that when he was dropping down,
Ninaomba waombaji wa nchi waombe
I asked for the intercessors of the nation to pray and tell God,
na kumwambia Mungu. Sawa sawa na kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 9 mpaka wa 14.
according to the book of Exodus 32,
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwa juu ya watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wako wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa na kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondolea watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako, gairi, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Inafika mahali Musa anamwambia Mungu, geuza uovu huu ulionao juu ya watu wako.
we reached to a point that Moses tells them, turn from your fierce wrath.
Kumbuka hao watu wana haki ya kupigwa mbele za Mungu.
Remember, these people have a right.
He tried to remind God that means
Anajaribu kumkumbusha Mungu
mercy was God's highest wisdom.
rehema ilikuwa ni kiwango kikubwa cha Mungu cha hekima.
Unaweza ukafurahia ukasema, hey, Mungu apige, Mungu apige, Mungu apige, Mungu apige.
You may be happy that God is going.
Unajua mapigo ya Mungu wewe?
Do you know the plans of God?
Unayajua?
Do you know them?
Na una uhakika gani akiyashusha wewe utapona?
Are you sure when he brings them down, how are you going to be saved?
Kwa sababu niwakumbushe tu, dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote. The sin of one Hey, is a sin of all.
Sin for one is a sin for all.
Lutu hadi yeye mwenyewe kule Sodoma na Gomora, na yeye alikuwa mwenye dhambi, ingawa alikuwa na mabinti mabikira wote.
Lot, even himself, he was also a sinner. Although he had the ladies that were virgins.
Ukisema taifa limeoza na sisi wote tumeoza, usije ukasahau hicho.
When you say that, don't forget that.
In the realm of the spirit, when we talk about that, katika roho, wakati wa Sodoma na Gomora, nikukumbushe, hata Nuhu mwenyewe alikuwa mtuhumiwa,
Kwenye ulimwengu wa roho, the time of Sodom and Gomorrah, let me remind you, even Noah was also a person that was, although he was righteous.
ingawa alikuwa mwenye haki. Ndio maana unasikia maandiko anasema naye Nuhu akapata neema.
Now here the word says, and Noah, he got grace.
That means yeye mwenyewe ametunza watoto wake na ni mabikira, ingawa watu walikuwa wana sodomize, wanafanyiana ukahaba, yeye mwenyewe bado alikuwa anaonekana ni mwovu.
He preserved his children that were virgins, but people played harlots, but himself was also full of iniquity.
Sasa tumefika mahali ambapo tunaona wengine ni waovu, sisi tunajiweka pembeni, halafu tunaita mapigo.
Now we have reached a point that
Unafikiri mapigo yakija yataangalia nipige huyu nimwache huyu?
we call for plagues, and you think there will be plagued other people, but you're lying to yourself.
Unajidanganya unachoomba. Mwenye sikio na asikie
A person with an ear, let them hear it.
kile kitu Mungu anasema.
What God is saying.
Na nataka watu wote tukaombe na tumuombe Mungu, na hasa waombaji. Mimi naongea na waombaji, watu waliopewa mzigo sirini, ili usio unaomba kichanga kichanga, unaomba kitoto kitoto, unafikiri Mungu anajibu maombi ya kitoto.
I'm speaking to intercessors, people that have been given burden, so that you may not be able to play.
Mahali palipofika watu wanatakiwa watoe hoja zenye nguvu, na hiyo ndio moja ya hoja niliyokupa.
And this is one of the arguments.
Nenda mbele za Mungu na kuzitafuta rehema za Mungu kama kiwango chake cha juu cha hekima yake.
Go before the Lord and seek his mercies as his highest point of his wisdom.
Hii ni siri nimekupa.
This is a secret I've given you that may help you in your company, that can help you in the marriage that you came out from.
Inaweza kukusaidia kwenye kampuni yako, inaweza kukusaidia kwenye ndoa uliotoka, inaweza kukusaidia kwenye kanisa lako, inaweza kukusaidia mahali popote.
It may help you in your church. It can help you anywhere.
Mwenye sikio na asikie.
A person with an ear, let them hear it.
Wangapi wamenielewa? Asante sana.